Kama na wewe ni mmoja wa watu ambao hawawezi kufanya maamuzi magumu kwa ajili yao, huu ujumbe ni wa kwako. Kwenye maisha, ili ufanikiwe, ni lazima ufanye maamuzi magumu. Kwenye maisha, ili ufike mbali, ni lazima ufanye maamuzi magumu. Kwenye maisha, ili ukutane na watu ambao wanaendana na nyota yako, ni lazima ufanye maamuzi magumu. Na tunapofanya maamuzi magumu, kuna vitu huwa hatuvitangulizi kama upendo, huruma na watu wengine. Niko hapa kukwambia usitangulize watu kwenye maamuzi ambayo yana faida kwako. Jifunze kujipa kipaumbele kwa kila sehemu. Jaribu kujifunza kujipa thamani. Jifunze kujipa kipaumbele. Jitangulize mbele kwa ajili ya kesho yako iliyo bora. Kuna baadhi ya mafanikio ni lazima utengane na watu. Kuna baadhi ya mafanikio ni lazima kuna vitu uviache. Kuna baadhi ya mafanikio yanahitaji maamuzi magumu. Haijalishi watu watakuchukulia aje, haijalishi watu watakutazama aje, lakini jua tu safari ya maisha yako na mafanikio yako iko mikononi mwako, na sio kwenye midomo ya watu, na sio kwenye mawazo ya watu, na sio ni namna gani watu wengine watakutazama. Hawa watu tunaozungumzia hapa wapo katika kazi, wapo katika mahusiano, wapo katika familia, wapo katika jamii inayotuzunguka. Leo hii unaweza ukawa na kazi nzuri, lakini kwenye kazi kuna manyanyaso. Kwenye kazi hakuna upendo. Kwenye kazi kuna kila aina ya kitu ambacho kinavunja ufanyaji wako wa kazi, kinavunja uendelevu wako wa akili. Unaweza ukaacha kazi hiyo. Kutake riski kuna muda ndio kufanikiwa. Kuna baadhi ya mahusiano yapo yanatesa, yanaumiza, lakini kila siku unajaribu kutengeneza siku ya kesho ambayo iko bora zaidi, lakini unaona mwenzako habadiliki. Ni vizuri kumwacha, ni vizuri kujichagua wewe, ni vizuri kuitambua thamani yako ili upate mtu ambaye anatambua kwamba unajua thamani yako na unahitaji upendo na sio mapenzi ya kulazimisha wala kufosiana. Kuna baadhi ya wazazi wapo hawaliziki na mambo yetu, hawaliziki na vile tunavyofanya, hawaliziki na kila chochote unachokifanya. Kila ambacho unakifanya kwao ni kidogo, hakitoshei na wala haukidhi mahitaji yao. Lakini pia una uwezo wa kujitenga. Simaanishi uwakatae wazazi, lakini unaweza kufanya kwa vile uwezo wako unapokuruhusu bila kuruhusu maneno yao kukufikia au kukuharibia mudi yako. Lakini pia kuna namna jamii huwa inamtazama mtu. Haijalishi una background mbaya kiasi gani, haijalishi ulikuwa ni mtu mbaya kiasi gani, utapoamua kubadilika, utakapoamua kufanya maamuzi, utakapoamua kusonga mbele, usijali yale maneno ambayo yanaweza kukurudisha nyuma. Usijali yale maneno ambayo yanaweza kukumbushia jinsi gani ulivyokuwa na kwamba ulikuwa hivi hauwezi kuwa hivi. Maisha.